Lakini saa hii ni yeye kana mutiretikia niwe. Ĩhĩ, teng'era ũguo thiũrũrũke ũke metĩkie nĩ ũrona na ndũranyitĩrĩrwo. Mheshimiwa Wakagoto pamoja na mheshimiwa wetu Maina wa Kabura, huyu kijana on Sunday ile ingine like 2 weeks ago alikuwa kipofu akiwa hapa, hakuwa anaona, na hapa kwa kichwa chake kulikuwa na kitu kirefu sana. Sasa unaona alifanywa operation, kimetolewa ndani chote, na sasa ni kupona, anapona. Na wakati kilitolewa, shida za macho na mdomo zikaanza kuisha. Sasa tunagoja twetereire results nigetha tumenye kana wũimbo ũyũ nĩ warĩ na thĩna makĩria, but we are trusting God. Hakuna shida ingine itakuwa hapa. Nasema hakuna shida ingine itakuwa hapa. Sasa hii macho yake moja mnaona hiyo ka blue mnaitanga nini? Inaita, kuna kitu kamacho ndani kanaitanga nini? Heka litwa kangi. Eh? Heka ndagĩtarĩ. Ti njereri kanyamu karĩa karutagwo igũrũ wa ritho. Eh? Cornea. Tunagojea cornea yake sababu unaona hii ingine imeng'ara, na wakati aliwekwa miwani, tia kuruta miwani. Naona no toya maitho weka undu hana ni ukite kaundu wena kaundu we ucoka, si hata anakaa vizuri. Sasa tunagoja hii cornea. Hii cornea kuna place inatafutwa America, kuna place inatafutwa India. It is around 400,000. Kwani mnastuka? Mrecia tulihite mbia cigana nigetha akorwo akinyite hau? Hiyo ni pesa kidogo sana tukihesabu na mahali tumefika. Na nataka tushukuru hospitali ya Jumuiya Hospital. Weka mikono vizuri. Jumuiya Hospital ni kanisa ya NCCK, bodi ambayo imebeba makanisa. Na ndio wamefanya hii operation bila kusaidiwa na mtu. They have the best facilities. Let us appreciate Jumuiya Hospitals. Tuwapigie makofi. Wameweka huyu kijana wetu vizuri, wakampeleka theater, wakamfanya operation vizuri, wakaingia kwa mdomo, wakamtoa. Kuna meno zilikuwa zime overgrow, zilikuwa zinasumbua huyu, na wakamtibu his jaw. Sasa anakula vizuri. Ona kanua githe gatirahinguka gothe. Ndutumure andu aya mone. Tumura kanua uguo ng'a. Haikuwa inafunguka, sasa anafungua mdomo yote. Sasa huyu sijamleta hapa niseme ya kwamba mimi nimemponya. Hapana. Huyu ameponywa na Mungu kupitia kanisa hili. Are we together? Now, mwanake ũyũ nĩ mũĩ maikara na cũcũ wao. Na Mungu abariki Kidole. Kidole ni ngũmuonete harĩa. Wakati alitoka hospitali, kwa sababu sisi tulikuwa tunasafiri, alipelekwa na Kidole mpaka nyumbani kwa shosho yake. Na mnajua sasa huyu na shosho yake tumemweka kwa mpango wa matibabu wa hili kanisa. Na shosho yake tukasema atakula chakula cha hili kanisa nginya rĩrĩa agakua. Ena miaka 95. Tukasema maisha yake yote ile amebakia atakula kutoka hapa kanisa. Nĩ mũninĩte irio? Mũtininĩte irio? Wonderful. Wakati mtamaliza chakula mseme Mbaria ako pale. Yeye ndiye anakujaga na huko, na ako na gari inaitwa God's Must Be Crazy. Anakuwa na gari inakaa hivyo. Aweke chakula hapo awaletee. Ningependa tu dakika moja tupewe mic. Huyu kijana aseme asante. Si ni vizuri? Na sasa mwanake ũyũ nigetha onagĩre cũcũ wao gĩa kũrĩa nake rĩu erũgamĩrĩre, tondũ rĩu nĩ arona nĩ ndĩrathiĩ kũrĩa taũni ya Maĩ Mahiũ, ndĩrenda kũmũigĩra mbucĩrĩ. Ndĩrenda kũmũigĩra mbucĩrĩ Na nĩ aranjĩrire nĩ ekũhota wĩra ũcio tondũ kuma Maĩ Mahiũ gũthiĩ ha cũcũ wao nĩ hakuhĩ, na Maĩ Mahiũ mbucĩrĩ nĩ ĩrĩ mbia tondũ nyama nĩ ĩkaga atĩa. Kwa hivyo we are going to have our first compassionate butchery. Si ni ukweli? Our first compassionate butchery. Na mimi siendi kutafuta capital mahali mbali, ni nyinyi mtanipea. Na kuoguo judges, mbũri icio ciothe ndaheo na iria ingĩ ci gũkũ gwa Kamunya, I think rĩu ndĩna mbũri 7. Mbũri icio ciothe mũcihe mwanake ũyũ. Icio nĩcio cikwambĩrĩria mbucĩrĩ ĩrĩkũ? Mũthenya ũrĩa tũgũthiĩ na areas, utaenda kutafuta hiyo kazi, hiyo duka itengenezwe haraka na ipakwe rangi, anunuliwe masufuria na majiko na meko za kutupikia nyama tukipita hapo, na hiyo butchery itaitwa Compassionate Butchery. Mbũri icio ciothe ndikaigue Brayo nĩ mũrĩte ona ĩmwe, ciothe ikuo. Mũthenya ũcio tũgathiĩ kwambĩrĩria butchery ĩyo, citwarwo gĩthĩnjĩro kĩa Maĩ Mahiũ nĩgetha cigerere process ya ndagĩtarĩ ta mbũri iria ingĩ cigakorwo igĩthĩnjwo. Mwanake ũyũ mbucĩrĩ yake tũkũmĩambĩrĩria na mbũri 7. Mũthenya ũcio gũgathĩnjwo ũrĩa angĩhota kwendia. Are we together? Na mbucĩrĩ ĩyo ĩkĩambĩrĩria, mbũri icio athuri a kanitha ũyũ mũkaingĩra mbathi ĩrĩa nĩ ithuĩ tũkarĩa mbũri cia mbere na tũrĩhe. Nĩ mwanyita? Athuri a kanitha ũyũ haĩ, nĩ ithuĩ tũkarĩa mbũri icio Elija, mũndũ agekerithia kiro 2 na akarĩha ũrĩa kũrĩhagwo, ũcio ũngĩ agacinithia guoko na akoiga. Are we together? Kwa hivyo huyu kijana sasa he will no longer be a jobless. Nĩndĩramenya judges nĩ augĩte nĩ ekũmwethera wĩra wa ndereba, no maitho make mataracoka wega, tũtingĩamba kũruta wĩra ũcio. Nyama nĩ ekũhota kwendia. Si ni vizuri hivyo? Kwa hivyo hizo mbuzi zote nimepewa hapa ni sore, nĩndĩraririkana nĩ mũrahete mũkana, mlikuwa mmesema chochote mtanipea hapa nisifanye nini? Sasa nimepeana, kujeni mnipige. Mheshimiwa Wakagoto, nilikuwa nimeambiwa chochote nitapewa hapa nisipeane. Ni sawa, mandizi sipeani, viatu na kila kitu mmenipea sipeani, lakini hizo mbuzi zote 7 judges uziweke vizuri, ndizo zitaanza bucheri ya huyu kijana. Na kwa hivyo najua Mheshimiwa Maina utanitafutia kitu, Wakagoto utanitafutia kitu, yeah? Si mtanipeleka? Wakagoto amesema atanipeleka. Maina najua unapenda nyama, wewe utanipeleka. Na hawa wahubiri wangu na nyinyi mtafutie hata kama ni mtu dhao dhao ya kulipa rent. Sawa sawa. Kwa hivyo wazee wa hili kanisa na nyinyi mjiandae. Very soon nitaenda kufungua butchery ya huyu kijana. Ilikuwa lini tulikuwa Githurai? Nilifungua duka ya kale kasichana ketu. Kako wapi? Kuja, wacha nimalizie na hii ndio twende. Sawa sawa. Tulienda Githurai na nikafungulia haka kasichana ketu duka. Kuja tu hapa. Na sasa kasichana ketu kameondoka kazi ya kufua nguo kwa mtu.